Wanapenda kuniita 911 lakini walimwengu zaidi sana wanapenda kuniita Mshambenga aka wakala wa umbea. Leo bana, na umbea wangu wote nipo mbele ya Kizzoboy, na Kizzoboy leo lazima atubu na kutuambia ukweli wote ndani ya kesi zake mbili tatu. Nikukaribishe sana, lakini pia sasa hivi natembea na hashtag mpya. Unajua nini? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Mzee ni aje?
Safi bro.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Utamu.
Tena utamu kweli.
Utamu utamu ule.
Yes.
Asante sana. Wewe unahisi ujio wetu hapa timu nzima Alobo Vibe mpaka hapa home nini, napiga story kitaani. Wewe unahisi nini kimetuleta?
Ah bro, mimi sijatambua bro.
Hujatambua.
Sijatambua kabisa.
Unaniamini wakala wa umbea?
Ah. Usinifanye nikakuogopa bro. Eh?
Mimi kama wakala wa umbea bwana, na kesi zako kama 4 hivi, kali za 5 hivi. So tutachonga 2 3 hapa kwa haraka sana, au sio?
Hamna shida bro, nipo, I'm ready.
Uko tayari? Anyway, baada ya exclusive nzito sana na bimdada Brenda Tina, ex wako, tumepiga naye mastori mengi sana, akalalamika kuhusu swala zima la ile video ya Nabounda ambayo mlifanya kama vile challenge kuzingatiwa na ikawa pia official video. Hii imekaa vipi? Hebu tueleze kiundani zaidi sana, ilikuwaje pale?
Ah, kuhusiana na ile video ikageuka kuwa challenge. Ya ile vile ile kitu ilikuwa kama challenge brother. Ila kutokana na maelewano ya mimi naye nikaamua kuigeuza kuwa official video. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwaje pale, yani mpaka kulikuwa mvutano gani zaidi sana? Maana yeye alilalamika kivyake, unaona? Yeye alisema kwamba aliitwa tu twende tukashoot, ni challenge. Baadaye hapo yeye alitarajia kwamba kutakuwa video kali kulingana na wimbo. Management ilifeli au?
Ah, sio swala la management. Management iko fresh, ila kuna sababu ya mimi kutokufanya tena official video kwa sababu ile pale Tina Brenda alikuwa anatambua ile kama challenge. Na tulienda tukashoot kama challenge, tukaamua bana video tutaandaa soon. Ila mwisho wa siku maelewano yangu na Tina Brenda hayakuwa fresh kabisa. Mwisho wa siku tukaamua kuiachia kama official video kwa sababu ulikuwa kushakuwa figisu figisu vile.
Inasadikika ndani yake, baada ya mambo mengi kupita hapo kati, inasadikika baada ya penzi lenu kufa ndo inasadikika kwamba ilikuwepo hivyo, ikatokea kuwa maelewano yakawa tofauti.
Ah, unajua brother, nitakwambia kifupi tu. Mimi na Tina Brenda tulikuwa tunatumia management moja ya alivyokuja DRC, msanii wa kwanza kumpokea kambini alikuwa ni mimi hapa David Kizo, na nikaamua kumwambia ukweli, mziki wa kambini upo hivi, upo hivi, upo hivi. Ya, tukaanza kuandaa kazi na yeye akaandaa kazi zake zingine hazijatoka. Nyimbo ya kwanza ya mimi naye ilikuwa ni nyimbo hiyo hiyo hapo ya Nabo Onda. Tukasema tuiandae kwanza challenge, tuiandaa. Tumekuwa kwenye maandalizi ya video, hata audio haijatoka. Tina Brenda akawa msumbufu bro. Kuna vitu visababisha sisi naye hatukuelewana tena. Sio swala mapenzi bro, swala mapenzi kwa wasanii ni vitu vya kawaida sana. Kwa sababu msanii bro, mapenzi, unaweza ukaumia leo kesho ukaacha. Wanawake ni wengi bro. Yeah.
Lakini pia kwa ndani sana kule inasadikika kwamba japokuwa mnatumia management moja sawa, lakini inasadikika kwamba ugomvi pia ulihusika pale katikati. Labda usumbufu wake zaidi sana ulikuwa ni nini mle ndani?
Bicha kwanza sikuendana tena bro, kwa sababu kwanza mimi ni mtu mwenye ninakuwa busy na kazi yangu, ndio maana nipo serious na music. Yeah, kwanza unakuta vitu anavyopenda na mimi ninavyopenda ni vitu viko tofauti. Yeah, Tina Brenda ni mtu anapenda sana out sana, anapenda kutoka sana. Yeah, maybe vile ipo kule Team Striker kwa People Striker vile anaweza kawezana na wale, ila kwangu mimi no. Mimi muda mwingi sana nawaza muziki, nawaza maisha. Yeah, yeye anaweza kuwa nawaza mitoko, ila mimi siwazi vile bro, kwa sababu mimi umri wangu unahitaji kupambana.
Hivi inasadikika yeye yupo Team Striker, amesainiwa Team Striker official kabisa.
Hamna muda mwingi kwa sababu mpaka kuwa video vixen, mpaka kushirikishwa kwenye album, inawezekana yupo kule kwa sababu muda mwingi ashakuwa kule.
Wewe unahisi nini kimempeleka kule?
Unajua labda wameendana na watu wa kule, kwa sababu mtu kama ukuendana na mtu lazima kule, labda ndo ameendana na watu wa kule, ndo tukisema hivyo. Yeah.
Lakini in back days sana sawa, aliweza kulalamika pia kwamba Kuna unyonyaji ndani ya kazi na ndio maana alienda kule. Hii kwako iko vipi?
Unyonyaji bro. Ingekuwa unyonyaji bro, mimi mwenyewe ningekuwa nimeshanyonyewa sana. Kwa sababu uangalie, kwa sababu mimi nimeweka wazi, mziki wa Nyarugusu upo hivi, upo hivi, upo hivi. Na wewe japokuwa unatokea Kongo upo hivi. Japokuwa mziki wa Nyarugusu upo juu sana kuliko ule mziki wa Fizi bro. Upo up sana, unaona. Na tena mziki wa Nyarugusu ni mkubwa sana kuliko mziki wa Kongo ule wa kina Sadi Baba, wa kina Berna. Kwa sababu mziki wa kina Berna wameegemea sana Ekonda sana. Lakini mziki wa Nyarugusu sisi tunapiga Ekonda, tunapiga melody zote, kama ni ya mapiano tunaipiga, kama ni afrobeat tunapiga, kama ni Ekonda tunapiga. Sasa mziki wa Nyarugusu ni mkubwa sana, nikamuonyesha ya mziki kazi iko hivi. Sasa nikamuonyesha hadi alikuwa free, kama wanasemaga msanii wa kike ananyonywaga na msanii mwenzake. Hapana, alikuwa anaongea management yake, wanapanga vya kwake. Labda maybe ya mimi naye kuna vitu kama tukuelewana bro. Kwa sababu mimi na Tina Brenda tukuelewanaga bro, kwa sababu mimi kwanza sio mtumiaji sana wa vinywaji sana. Yeah.
Tina Brenda mlevi.
Asio mlevi kivile.
Anakunywa pombe.
Ni mtu mwenye kutoka hamna, anapenda sana out bro.
Anapenda watu sana.
Yeah.
Ulaji nguruwe mwingi?
Kawaida yake bro.
Anyway, tariki 25 ameweza kwenda kuachia track yake mpya hii Lebo Lebo imeweza kwenda kufanya vizuri sana. Wewe una lipi la kuiambia ile kazi?
Bro, ni kazi nzuri sana, ila unajua si ni kazi tulishafanya kazi nzuri sana. Unajua ni kazi ya kwanza, lazima watu tuipokee vizuri na mtu anajituma sana. Yeah, ila naweza nikamwomba tu aendelee kujituma kwa sababu bado yuko kwenye sanaa sana, unaona. Aendelee kujituma na jipush, ila tu nitamwomba asitaki kufanya kama gisa alivyofanya kwangu, akataka kufanya kwa mtu mwingine hivyo.
Emoda sasa hivi yupo mbioni kusafiri na atatuacha hapa mahomu, anaingia maandishi matatu kule majuu. Wewe una lipi la kumwambia Emoda?
Bro, mimi kwa kama Emoda bro, ni mtu mwenye nimefanya naye kazi takribani kazi tatu.
Kutambulisha sana mzee.
Emoda nimefanya naye kazi ya kwanza ya Bana Bana, ilikuwa ni hit song na inafanya vizuri. Kazi ya pili yeye mwenyewe kanichukua, nimefanya naye kazi ya baba yake mzazi. Ye, kazi ya tatu mimi mwenyewe nimemchukua, haijatoka mpaka sasa hivi. Ya, ni mtu mwenye namtakia kwanza safari njema, ila naumia sana bro kwenye sanaa Nyarugusu kumpoteza kama mtu kama Emoda bro. Kwa sababu kwa wasanii niliofanya nao kazi, kwa sababu mimi nimefanya kazi na wasanii wenye majina hapa Nyarugusu na makundi makubwa. Yeah, nimefanya kazi na True Music, nimefanya kazi na Kiriwi, japokuwa nimemchukua Nyago, ule ndo president tuseme ndo Kiriwi. Nikafanya kazi na Emoda mwenyewe K Boys. Najua kote kule nimepapitia, ila najua uzuri wa msanii upo wapi. Emoda ni msanii mkubwa sana brother. Kumpoteza katika kama Nyarugusu inahitajika wasanii tuangalie mbele, tujipange wenye tumebaki Nyarugusu.
Wewe unahisi baada ya Emoda kuondoka nani atakuwa ni mrithi wa kuziba pengo lake pale Keyboys Music pia?
Brother, ninavyomcheki Emoda bro kwa Keyboys Music, kwanza sidhani kama Keyboys Music itaendelea tena. Yeah, sidhani kwa sababu na inaweza ikaendelea itakuwa kama vile Keyboys ya zamani bro.
Lakini mparaganyiko ushaonekana pale Rock Nation, Special Boy wapo Talent Music. Wewe una lipi la kukazia hapo kati?
Mimi naweza nikamwambia tu aendelee kupambana, ila tu anatakiwa atumie akili, kwa sababu mtu aliyekuwa anawabeba sana alikuwa ni Emoda, kwa sababu Special Boy anaweza kafanya makubwa sana, ila anahitajika kwanza anaenda tena kwa Emoda bro, nilee hapa, ila wanahitajika sasa wajipushi sasa hivi waingie kwenye game kama wakina Obi, tupo hapa.
In bad days picha nyingi sana mzee, ukiwa na bleach unalalamikia umaskini. Hii imekaje baba?
Yeah bro, ni kweli zile picha niliposti nikiandika no poor, no love, no connection. Yeah, niliongea tena I think kuacha muziki kwa sababu ya hakuna pesa. Hicho kitu niliongelea sana.
Kina ukweli ndani yake kaka?
Bro, kina ukweli.
Labda ungetufungukia hapo tujue ukweli uko wapi. Maana mpaka Obi alalamike na alikuwa ni mpambanaji wa ukweli. Mpaka aanze kuja kulalamika hivyo na watishia wadogo wanaokuja nyuma.
Yeah, ni kweli nawatishia. Yeah, ila nawatishia, ila wanahitajika wajue mbinu, wasitaki kufanya kama jinsi yetu tulivyokuja. Kwa sababu mzigo wa Nyarugusu bro, tunafanya kazi kubwa sana, ila wasanii tunashuka sana. Unakuta msanii bro, tukisia kuja kuangalia msanii analambulia mavazi.
anaambulia simu, anaambulia kusafiri. Yeah, anaweza
Nakula bata sana.
Unajua kula bata, unakula bata aje bro?
Kina Tina pale wanakula bata ba.
Yeah, maybe ana enjoy na life ya kwa namna hiyo, ila ndo vitu vyenye msanii sana Nyarugusu anafaidikia. Ila wenzetu watu tuliokuwa nao bro, nikiwa naangalia kwa mziki unakuta kama vile True Music, kwa umaarufu waliokuwa na True Music, eh? Tuseme kama mimi au Bio, unaona Dran Music, K Boys, kuwa na ule umaarufu kama vile wale mafuasi, na upo unaishi Dar es Salaam bro, una nyumba bro karibuni ya milioni 20. Kwa sababu umaarufu tuliokuwa nao sisi kuanzia tungekuwa tunaishi maisha mazuri sasa hivi tungekuwa kosa msanii akose hata gari ya milioni 4 milioni 6 ya shilingi, ila tunakosa kwa sababu tunashindwa kuwa management inashindwa kuwa wabunifu wa kazi.
Kwa hiyo wewe unalalamikia management au unalalamikia wasanii kaka? Hebu tuweke wazi hapo kati.
Naweza nikalalamikia kote bro. Yeah,
Utapoteza management kwa shauri yako.
management yangu kwanza ya kwanza ina support na iambiaga ukweli bro, mimi naichanianga ambao tunafanya kazi ya music ila tunanyonyana tu bro. Japokuwa unawekeza bro, unakuta mziki bro, mziki ufutikani YouTube haishi, oni kama bane bana bro. Nyimbo inaenda tu, oni kama kipindi ilitoka haikuwa inaenda. Sasa hivi ndio inaenda bro. Sasa mimi kile kipindi niwe nimeacha mziki, baadaye ile kazi iwe inaendelea kutizamiwa, faida inakuwa kwa nani? Ona, ila mimi nakufa maskini. Ona brother, ndio hivyo.
Kwa hiyo tukisema kwamba no music, kuna mtu anakuwa ni pua pale nini na nini na nini, wewe labda faida ambazo wewe umezipata na hasara za kwenye muziki ambazo umezipata ni zipi, ili tufunge kipindi chetu?
Faida za kwenye music. Faida za kwenye mziki bro, nija kusema bro, ni umaarufu tu, ila hasara ni nyingi. Cha kwanza lawama zinakuwa nyingi. Unakuwa unafahamika kwanza, mwisho siku umaarufu ni kitu kiko watu wanakuwa wanakutegemea, na wakati hauna kitu, familia unaonekana huna hela, kumbe wakati una kitu kwa sababu unatizamiwa. Yeah, hizo ndo hasara mtaani, watoto. Mwisho siku mambo mengine yatafuatia kwa sababu umaarufu bro unaponza.
Hivi shemeji tunamfahamu lini kaka?
Shemeji bro, suni tu brother.
Ah, mimi hapo suni ndo waga nachukia. Maana coming soon zako wewe nyingi. Tuambie tu ukweli, shemeji yupo ama hayupo baada ya kupigwa kibuti na Tina?
Yeah, namfikiria mwanamke mmoja, sio mwanamke, wanawake, kwa sababu bado niko kutafuta mimi single bro.
Unatongozwa inbox baba?
Ni wengi ila namfikiria ni wachache sana. Na wafikiria ni wachache sana.
Nani vile?
Is a boss lady.
Mchina?
Ama namfikiria Flora. Namfikiria nani, ni wengi tu bro, msanii wangu mimi.
Ah, msanii wake kaingia kati. Anyways, neno la mwisho kwa mashabiki wako, lakini pia na mashabiki wa Alobo Vibes TV moja kwa moja, neno la mwisho kutoka kwa Obia.
Yeah, naweza nikwambia tu mashabiki wa Alobo Vibe waendelee kufuatilia channel yetu hii hapa, kwa sababu bila Alobo Vibe si wasanii tuishi, na bila wasanii Alobo Vibe haiishi. Waendelee kufuatilia kwa sababu watapata taarifa mbalimbali, japokuwa hatutotembelea Alobo Vibes kila siku, ila hata wasanii wengine unaweza ukapata taarifa. Yeah.
Vipi kwa mashabiki zako mzee?
Amen.
Waache kufuatilia maana yake umeachana na muziki.
Kwa mashabiki zangu bro, waendelee kunifuatilia kwenye channel yangu ya Kizzoboy Obio David Kizzo. All time siwezi nikafanya one month kabla sijaachia kazi. Muda wote Kizzoboy nipo online naachia kazi yangu. Msikose ku like, comment, subscribe na kufuatilia channel yetu ya Alobo Vibe.
Asante sana kwa muda wako kaka.
Usijali bro, tupo pamoja.
Asante sana, ulikuwa nami 911 aka The Mshambenga aka Wakala wa Umbea. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa ambao ulitupa masikio yako na muda wako kwa pamoja nasi. Umeweza kusikia mengi ambayo ameongea Kizzoboy, sakata la video yanabounda, lakini pia reaction yake ambayo kumradhi, reaction yake kwenye video ya Lebo Lebo ya Bimdada, lakini pia swala zima linaloendelea sasa hivi, sakata la yeye kuachana na mziki, kumbe mshikaji bado anaendelea kimziki. Asante sana. Nyuma ya kamera alikuwa 121 cha upole, lakini pia the CEO in charge mzee mzima 255_Mwanamboka, umetisha sana 44411, God bless you, bila kumsahau Laksha Badi 254. Mimi ni nani zaidi ya kusema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Bye bye.